Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika mwezi mtukufu kama hunu kwa jambo tukufu kama hili, nalo ni la kuelimishana mema na mazuri katika dini yetu ya Uislamu na kukatazana mabaya na maovu tulokatazwa katika dini yetu ya Kiislamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie kwa haya tuyafanyayo. Kadhalika Mwenyezi Mungu ambarikie yule ambaye kwamba alikuwa ni sababu ya sisi kukutana sehemu kama hini, Ummu Sajid. Mwenyezi Mungu ampe mazuri hapa duniani na amrehemie mwanawe, na sisi tuliohudhuria inshallah Mwenyezi Mungu atupe haja zetu na atupe matlaba yetu hapa duniani na kesho akhera. Watu hukutana hapa duniani kwa mikutano tofauti tofauti, lakini mwenye akili ni yule ambaye kwamba akaenda kwenye mkutano wote au fikiria kesho yaumul ardhi ala Allah, siku ambayo kwamba tutakwenda kuoneshwa kwa Mwenyezi Mungu. Nitafurahia nioneshwe mimi nilikuwa kwenye mkutano kama hunu, nitafurahia nioneshwe kwamba mimi niliwahi kwenda sehemu kama hini. Sehemu yoyote kabla hujenda ipigie hisabu kesho akhera. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, ili tuelewe. Na aya nyingine akatuambia yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun, siku atakaokusanya nyinyi kwa siku ya mkusanyiko, siku hiyo ndio yaumut taghabun, watu siku ya kujuta, kusema afadhali mimi kama alikuwa siendi katika mikutano fulani, afadhali mimi kama siendi katika shughuli fulani, afadhali kama mimi siendi katika mialiko fulani. Kuna mialiko mengi hapa duniani tumealikwa tukaifurahia na tukaipigia debe, na pengine henda mpaka mtu akenda akaomba, mimi sikupewa kadi, unao kadi unipe na mimi, mimi sikualikwa, amenisahau ile, najua ni rafiki yangu sana, lakini binadamu ameghafilika. Lakini kesho atakwenda kujuta, kwa nini alikwenda, kwa nini aliupigania mkutano kama ule, kwa nini alipigania mkusanyiko kama ule. Lakini mikusanyiko kama hini ambayo kwamba lao ingekuwa hakuna hadithi ila moja tu aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayo ni ile aliposema inna lillahi malaikatan sayyahin, Mwenyezi Mungu ana malaika kazi yao wao ni kuzunguka. Yabtaghuna hilaqa dhikri, wao watafuta mikusanyiko ya elimu, sehemu yote ambayo kwamba kwatolewa elimu, kuelimishwa watu, wao huitafuta. Fa idha wajaduhu, wakiipata, qalu halummu ila bughyatikum, njooni katika yale matlaba yenu, nyinyi mlikuwa mtafuta kitu kama hichi, haya njooni. Wakaja katika sehemu kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema majalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allaha ta'ala, watu hawakai sehemu yote wakamtaja Mwenyezi Mungu, wayatadarasuna fima bainahum, na wakawa watafundishana baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kisha watafundishana baina wao, ila hupatikana karama kama hizi. Ya kwanza, nazalat alaihimul malaika, haffat alaihimul malaika, huzungukwa malaika, huwazunguka, yani hufinikwa na malaika. Kikao chochote cha elimu chafinikwa na malaika, haffat alaihimul malaika. Kisha wanazalat alaihimus sakina, huwateremkia wao utulivu kutoka Mwenyezi Mungu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na wakafinikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. La tatu ndio kubwa zaidi, wadhakarahumullahu fi man induh, na Mwenyezi Mungu huwataja kwa wale malaika waliobakia kule. Mwenyezi Mungu hutaja, angalia, usimwambia mwangalie fulani na fulani na fulani, leo amekaa yuwasikiliza darasa, amekaa yuwanitaja mimi, amekaa yuwasoma elimu ya kunijua mimi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaja sisi kwa kuifakhirisha, kututaja mbele ya malaika. Sisi ni nani tutajwe na Mwenyezi Mungu? Lao ingekuwa hakuna sharaf, Hakuna utukufu, hakuna ubora, hakuna fadhila, ila kuwa mimi na wewe tutatajwa na Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ajifakhirisha na mimi na wewe, yatosha hili. Mbali angalia malaika na utukufu wao, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Leo waambiwa nyinyi ibada yenu, ondokeni mbinguni, nendeni ardhini kwa mama Mariam, muwafinike wale watu walioko darasani. Ya salam. Na mtu angekuwa yajua sehemu, yani shughuli kama hii, sidhani kama aweza kuikosa, sidhani aweza kuiacha, hatokubali kabisa kuikosa sehemu kama hii. Lakini ni kule hatuelewi, pengine labda hakuna keki, hakuna soda, au hakuna kutamba, hakuna kucheza, hakuna kuonesha kanzu, hakuna kuonesha buibui. Ni kwenda tu ukae chini usikilize tu, poteza time. Taka kwenda ukarushe roho, uitairusha mara ukishtuka kwa motoni. Lakini ukija hapa Mwenyezi Mungu akwambia wanazalat alaihim sakina, roho haitulii, roho hutulia. Huirushi hapa, hapa hutulia. Sakina, kitu ambacho kwamba ni kitu kitukufu sana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hateremshi utulivu katika moyo, hateremshi utulivu katika roho, ila baada ya kuijua ile roho imetulia na mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu alipojua yaliyomo ndani ya moyo, alijua yaliyomo ndani ya moyo. Natija ya kujua, fa anzala sakinatahu alaihim, Mungu akawateremshia utulivu. Ya salam. Maana utulivu hauteremki kwa mja ila baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameona yaliyomo moyoni mwake ni mambo gani. Muna mambo gani ndani ya moyo? Alipoona ndani ya moyo kuna kwamba moyo hunu umetulia na mambo ya Mwenyezi Mungu, na jambo kubwa la Mwenyezi Mungu analolitaka kwetu sisi ni kumsoma ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe hutomsoma Mwenyezi Mungu, huna faida kupatikana katika ulimwengu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu sura ya kwanza ametuambiaje? Iqra, soma, lakini bismi rabbika, soma utakacho, kiwe kile utakachokisoma kitakujulisha Mwenyezi Mungu ni nani. Hakukwambia soma kitu fulani, wewe chague mwenyewe wataka kusoma nini, lakini hichi ukisomacho, je, kitakujulisha Mola wako ni nani? Kitakujulisha utukufu wa Mola, kitakujulisha mapenzi ya Mola, kitakujulisha kuwa karibu na Mola, faida yake ni nini? Ikiwa hakitokuweka karibu na Mola, hakifai kusomwa kitu kama hicho. Chochote chochote kikiwa ni sababu ya kukuweka mbali wewe na Mola wako, haufai kukisoma kitu kama hicho. Kwa hiyo soma, lakini hakikisha utakachokisoma kitaweza kukuweka karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jalsa kama hizi, vikao kama hizi ni vitu muhimu sana, ni vitu tunatakiwa tusivikose wala tusiviache. Na kama kuna kitu chafaa kupigiwa debe ni vikao kama hivi, na kama kuna kitu chafaa kuthaminiwa ni vikao kama hivi. Lakini maal asafi shadidi, yasikitika, lao huyu huyu mama leo angealika tu kupokea posa, wangekuja walioalikwa na wasioalikwa. Lakini la ndarasa na yako tele kwenye ma TV. Pia harusi ziko tele siku hizi kwenye TV. Fungua tu uangalie, kisha jihisi na wewe umekwenda. Lakini darasa utosheka na TV, darasa utosheka na redio. Mbona harusi utosheki na TV na redio? Kwani alokuambia lazima uatende nani? Lakini mambo ya dunia wanadamu huwa huyapigania, lakini mambo ya akhera wao huchelewa chelewa, lakini kuna na kesho. Mimi nilikuwa nimeandaa leo maudhui haya, nimewahi kuyazungumzia, lakini pia nimependa na nyinyi niwazungumzie. Ni maudhui mazuri sana. Nao maudhui yenyewe, Ramadhani yataka nini kwetu sisi? Na sisi tunataka nini ndani ya Ramadhani? Je, wajua wewe kwamba kuna vitu havitaka ndani ya Ramadhani? Lakini ni vitu gani vitakavyo? Kadhalika hii Ramadhani tumeletewa sisi, ina kitu gani yataka kwetu sisi hii Ramadhani? Je, hii Ramadhani yataka kuna vitu? Tuliwahi kuzungumzia nyuma tukasema halul mu'min fi istiqbali Ramadhan, halul Ramadhan fi istiqbali. Namna unavyoipokea Ramadhani ndivyo namna Ramadhani inavyokupokea wewe. Namna unavyoifurahia Ramadhani ndio Ramadhani inakufurahikia wewe. Namna unavyoipenda Ramadhani ndio Ramadhani inavyokupenda wewe.
Namna unavyoipa Ramadhani ndio Ramadhani inavyokupa wewe. Ramadhani ni mwezi umeletwa utupe maghfira, utupe rahma, utupe itqum minan nar. Lakini sasa na wewe utajirahamu wewe mwenyewe kwa kuacha mabaya, utajisamehe mwenyewe kwa kuacha ya mubaha, kadhalika utaiacha shingo yako na mambo ya haramu. Khalas, haramu khalas, sitaki. Ukifanya haya, ukiipa Ramadhani haya, na Ramadhani itakupa. Lakini ikiwa wewe Ramadhani utaichukua ni takus, ni msimu wa kawaida, khalas, ni culture. Kwa huja Ramadhani tukafunga, piga shorbat, piga bembe, tukaenda tukatia mtaa, hutopata ya Ramadhani kwa sababu wewe hukuipa Ramadhani itakayo. Ramadhani haitaki bembe, haitaki iftari, haitaki sijui chorba, haitaki sijui starter, sijui Ramadhani yataka ibada, Ramadhani yataka qurbu min Allah, Ramadhani yataka tilawa kama tutakavyokuelezea. Sasa kwanza wewe mpaka sasa hali yako kuifurahikia, maanake kuna watu miskini yasikitisha, kwambia Ramadhani hii bwana na joto hili. Ndugu zangu, maisha ya dunia ni tofauti na maisha ya akhera. Kivipi? Duniani wafanyao kazi ngumu ndo wapewa mshahara mdogo. Hakuna hamali hata mmoja apata mshahara angalau wa MCA, hakuna. Na yeye ndo afanya kazi za tabu. Wewe kila ukiona kazi ngumu, kazi nzito, mshahara mdogo. Lakini ule aketiwa akafunga tai, akapigwa na AC, ule ndo ala mshahara mkubwa. Na pengine hata ofisini wengine hawendi. Hupiga simu tu, vipi huko? Kuendelea nini? Kuna nini? Kuna appointment gani? Kuna meeting gani? Basi mimi leo sitokuja, na mshahara tele kwa tele. Hii mambo ya kidunia. Akhera, mpangilio wa akhera ni huno aliosema Mtume swalla sallam, ajruka ala qadri nasabuka. Lakini hadithi hii alimwambia mwanamke, ajruki ala qadari nasabuki, malipo yako ni kwa kadri ya ile shida utakao kuipata. Percentage ya shida uipatayo wewe ndio percentage ya thawabu uipatazo. Ni kinyume. Yaani ule aketio tu akanyosha miguu au uketi akafinika bedsheet akawasha AC akalala paka magharibi, na yule anayesumbuka kutafuta riziki ya halali, anayesumbuka kutafuta kumridhisha Mwenyezi Mungu, anayesumbuka akafanya taa, anayesumbuka akafanya ibada, kwenda huku na kurudi huku, huyu thawabu ni nyingi kushinda yule ambaye kwamba yeye ataketi tu. Hata wale wanaoketi misikiti ya AC na misikiti ya mafeni thawabu tofauti na wale waketi misikiti ambao hayana mafeni. Ndugu yangu, hebu fikiria wewe, alhamdulillah, itakavyokuwa joto. Fikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungaje Ramadhani? Na Ramadhani iliitwa Ramadhani kwa sababu ilikuja wakati mwanzo kufaradhiwa, imekuja katika muda joto, joto la Maka, joto la Madina. Hakuna mafeni, hakuna maesi, hakuna maji baridi, hakuna sijui useme hapa pazuri kuna kipepo kipepo namna hii, la. Na walifunga maswahaba. Sasa wewe usiitie uzito. Na mara nyingine zingine sisi twajiumiza sisi wenyewe kisaikolojia kule kusema Ramadhani mara hii sijui itakuwa vipi, najua hili hatutotoboa. Basi kweli hutotoboa, lakini wewe usipotia fikra ukaangalia kuna joto au kuna baridi, la, wewe hutaki kujua kuna joto au kuna baridi, kuna nini au kuna nini, wewe hutaki kujua. Wewe muhimu unataka kujua mimi namna gani nitatekeleza hii ibada. Kwa hiyo lazima tukubali sisi kwamba tuupokee huu mwezi wa Ramadhani kwa furaha. Furahia, kama hujafurahia furahia. Ifurahia huu mwezi. Utakapokufurahia huu mwezi, na huu mwezi utakufurahia wewe. Pengine kuna watu waona kwamba kwani Ramadhani yajuaje kama Ramadhani ina hisia kama vitu vingine vyenye hisia. Ya sensi Ramadhani kwamba fulani ana furaha, fulani hana furaha, fulani amepumbaa, fulani hakupumbaa, fulani yuafurahika na mimi, fulani amewasuika na mimi, na kinyume pia nao huwa ni kinyume. Sasa kwanza lazima tuipokee hii Ramadhani, lakini kuipokea kwenyewe bitaa almushammar fi tariqi alibada, taa Ambazo tutazipiga masombo, yani tutajifunga kibobo kisawa sawa katika njia ya ibada. Wanawake poleni, lakini Ramadhani mwapoteza sana Ramadhani kwa kupika. Kama mmeambiwa wayusannu fi shahri Ramadhan an yukthira min tabkhi anwa' mutafarriqa min al-akl, ni sunna kupika chakula tofauti tofauti. Nani alikwambia hayo? Maagizo hayo umeyatoa? Kupoteza time tu kwa jambo ambalo kwamba halina umuhimu, kwa jambo ambalo kwamba sio lengo la Ramadhani. Kwani ala mihogo siku zote Ramadhani hana thawabu? Atakayekula wali tu kila siku Ramadhani, jipunguzie muda wa kuupoteza jikoni. Mwambie mume wangu, utanisamehe, mimi naona kila siku utapika wali chapuchapu, wali na mtuzi, utabadilisha tu mtuzi, leo hivi, leo kesho hivi, kesho hivi, leo utatia rangi ya blue, kesho green, kesho nyekundu, basi twende tusukume siku. Ramadhani si mwezi wa kula, lakini utakuta watu ataingia jikoni kuanzia saa 4 mpaka magharibi, itamwadhinia jikoni, hana hadhi ya Qur'ani, hana hadhi. Hati mimi wanasikiliza darasa, alhamdulillah, nafungua huku napika. Mwanamke we, huko nkuipumbaza, huko nkusikiliza nyimbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia alipotuelekeza namna kusikiliza, tuambia fa idha quria alquranu fastami'u lahu, kisha hamuiwi baadaye, kisha nini? Wa ansitu. Unajua maana insat? Kupulika. Kupulika. Sio wenyewe kupenda kukwambia nipulika nyonda, yani nisikiliza kwa makini. Ndio darasa pia latakiwa hivyo, kwa sababu darasa ni kuieleza ile Qur'ani. Sasa ikiwa wewe hutoipa time ya kupulika, yani kusikiliza kwa makini, usikilize kwa sikio na moyo. Wajua saa nyingine unaweza kuzungumza na mtu, yeye ukamwona boss au sister, naam, anakwambia hivi nini, kisha kuuliza, ulikuwa unaniambia nini? Wewe nduko? Ulikuwa nafikiria kitu, nakumbuka kitu kingine. Ndo pale wale mle mshairi akasema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin, nimekupa wewe shikio lakini halifahamu kitu. Wa rubba mustami'in wal qalbu fi samami, henda mtu akakusikiliza lakini moyo uko kando. Yeye kusikiliza lakini moyo ufikirie kwingine. Sasa haitakiwi namna hiyo. Wewe huko kata vitunguu urongo. Wewe wakata vitunguu huwezi kukata vitunguu kuna huku shekhe waogopa usije ukajikata mikono. Wakati wachoma mathalan wachoma chapati usije ukajichoma vidole. Sasa waweza kuwa wewe wafanya kazi hiyo na huku wewe wataka kila kitu ukakosea. Sasa hatutakiwi sisi wakati twasikilizia darasa tusifanye kusikiliza darasa kama kusikiliza kasida au nyimbo. Yataka wakati wewe wasikiliza darasa iwe ya'khudhak bimajami'ak, ikutukue wewe mzima, aqlak, lubak, fahmak, yani akili yako, hisia zako, kila kitu chako wewe kiko ndani ya ile darasa. Sio ndo pale baada mingine alikuwa akinipita pita, yalikupita vipi kwani? Hujalipa lile darasa haki yake. Kwa hiyo Ramadhani lazima tuupokee mwezi kama hunu bilfarahi bitaa, kufurahia ibada, sio kufurahia vyakula. Kadhalika tupokee kwa nyoyo na ndimi na hali na mali, yani moyo wako uwe ni kweli umeupokea Ramadhani, na ulimi wako ni kweli umeupokea, yani kila ulitendalo, kila ulifanyalo walifanya la kubaliana na Ramadhani. Ndugu zangu, kuna mambo sisi twayajua sio tumeyawata hayafai, tumeyawata kwa ajili ya Ramadhani, tumeyata kwa kuwa ni haramu. Hakuna huyasikia wewe mwanamke yoyote amefanywa sherehe ya harusi Ramadhani, umewahi kusikia? Dini imekataza? La, lakini hayafanyiki kwamba yale tuyafanyao ni haramu. Salala basi tafanya haramu mpaka ndani ya Ramadhani.
Usisikie harusi yoyote ifanywayo. Kwa nini sifanywe Ramadhani? Kwa nini mmekatazwa? Si ni usiku? Kwa nini kwanza kupamba mwapenda usiku? Ramadhani walike watu futari. Yeye ukupamba futari kwangu lakini hawezi. Kwa nini? Kwa sababu lile atakalokulifanya ni la haramu. Alijua ni haramu, basi atakwenda kufanya haramu, na wale wajao wajua sisi twendao kwenye haramu. Sasa salala nenda kwenye haramu Ramadhani yote ni la. Kwa hiyo angalia wewe moyo wako umeipokea Ramadhani kwa hali gani? Ulimi wako, hali yako, mali yako yaipokea Ramadhani kwa kusaidia watu au kupika majakula kisha ukasema ah, jamani nani atakula vyakula hivi? Tena kuna wengine hujisingizia, mimi sijui kukisia. Sikuwa hujui kukisia, ni pesa uliopewa huzitezea. Hebu pewe 200, sema mimi sijui kukisia, nitapika nyama kilo 2, huwezi kuinunua. Lakini kuna watu wana israfu. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue mwenye kumpa mtu chakula cha kilozidi ni tofauti na mwenye kupika chakula akakusudia kumpa mtu. Hakuna thawabu za wewe ati wewe chakula zimebakia basi angalia maskini hapo wape nao. Mwanadamu utaipatia thawabu? La, huipatii thawabu. Uipatie thawabu kwani baada ya kukuzidi wewe ndio wape watu? La, yatakiwa ule ambaye kwamba amekusudia hichi nchetu chakula, hichi ncha kwenda kuwapekea maskini, kuanzia mwanzo, min awwalil wahla, from the beginning. Hii mimi nimepika hii fulani, fanya viazi wa kukaranga kilo, nusu kilo tutawapeleka msikitini, nusu kilo za nyumbani. Lakini sio pika kilo zikibaki msikitini. Oh, wewe paka Mungu mpaka kibakie kwako? La. Na watu wengi hutoka Ramadhani wakawa hawana thawabu hata moja, na wamelisha watu wengi, lakini wamelisha baada. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani utuambiaje? Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, mimi nakitaka lakini mpe mwenzangu. Hapo ndipo penye thawabu. Wayuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa, mimi nakitaka lakini mwache yeye ale, lakini sio wewe kimebaki, usijali hapo chokora tele. Hakuna thawabu. Wewe wape, ni kuondosha harufu tu kwako, lakini hakuna thawabu hicho. Kwa hiyo nastakbilu shahra, tuupokee hunu mwezi. Wa nahnu mutanafisuna mutasabiquna fi majali alkhairati, kazi yetu hiyo kushindana katika ibada. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fastabiqul khairat, shindaneni katika khairi, sio kushindana katika harusi iwe kubwa kiaina gani. Huyu amefanya mambo kadhaa, umpika chakula 6, mimi nitapika chakula 7. Hunu ni ujinga, huu tuweza kuita ni upumbavu. Ukimwona mtu shindana katika mambo yao, shindana katika mambo ya kipumbavu. Huyu amesomesha watu wangapi? Huyu ametibu watu wangapi? Huyu amelisha watu familia ngapi? Hapo ndipo tunatakana watu washindane, lakini sio kushindana kwa kutengeza vyakula vingi ndani ya holi. La, yule harusi mfanyao maholini, hata ukatia sadaka hupati, kwa sababu kwanza wanaokuja waja kwa njia ya haramu, wamevaa kiharamu, wenye kushika kadi milangoni wanaume haramu. Sasa chakula chochote ukatoa, hata ukatoa maji ya Zamzamu unatendeleza ajwa, utapata madhambi hivyo hivyo, kwa sababu umekusanya watu kwenye haramu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi watu kushindana katika ibada. Usikia Mama Jamila ana darasa saa 4 na mimi kwangu saa 8 na ule mwingine saa 10 na mwingine baada ya tarawih. Watu washindane namna hiyo, hata kama ni watu wawili. Wewe fanya, uwingi si muhimu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali, naam labbaika ya Rasulullah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Mwenyezi Mungu kuongoza kwa sababu yako wewe mtu mmoja tu, mtu mmoja tu aongokewe, mtu mmoja tu amjue Mola wake, mtu mmoja ajue halali ni ipi na haramu ni ipi, mtu mmoja apende kujikurubisha kwa Mola wake. Khairul laka min humurin ni'am, ni bora kuliko kufanya kutoa kumiliki mali mekundu na ukawa wewe watoa sadaka. Yani yule anayelisha watu, yule anayevisha watu, yule anayefanya tiba watu, ashindwa na yule anayeelimisha watu. Wewe ikawa ni kwa sababu kwako wewe kuelimisha mtu mmoja. Lao tukakadiria leo mtu mmoja tu katika hao waliohudhuria akafaidika kwa neno moja, wallahi Mama Mariam Akijua zile thawabu zake hatolala leo kwa furaha. Mtu mmoja tu shinda kulisha Mombasa nzima, kulisha Kenya nzima, ushinda. Khairul laka min humuri ni'am, ukamiliki mali mekundu ya dunia nzima na ukayatolea sadaka. Yani yule atakaye kutoa sadaka mali yake yote ya ulimwenguni, na yule mwenye kumpata mtu mmoja akamuongoza katika njia ya haki, njia ya Mwenyezi Mungu, akamweka karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, huyo amefanya jambo bora. Sasa Ramadhani tunataka tushindane katika hayo. Wewe umepata mawaidha mazuri, mtumie mwandani wako, sio kutumiana mapishi. Tukatizie tena wana na grupu huilipia nini kufundishana mapishi tu. Kwani wewe usipoiwa kupika chakula fulani ndo utapata maradhi? Bali haya mapishi mingi ya siku hizi ndo yatuletea maradhi. Hii mimi chakula mingi ndo sababu ya kutuletea sisi maradhi. Kwa hiyo Ramadhani tunataka tushindane katika majalul khairat. Ndugu zangu, poleni naona spika nayo. Ndugu zangu, kuna suala ambalo kwamba tunataka kila mmoja alisikilize kwa makini, kisha kila mmoja jawabu lake atakuwa ni kila mmoja hili suala jawabu kwa hali ya yeye alivyo. Swali lenyewe ni hili tuliloeleza mwanzo, Ramadhani, wewe wataka nini ndani ya Ramadhani? Kila mmoja anatakacho ndani ya Ramadhani. Kila mmoja anacho kile ambacho kwamba yeye wakipigania ndani ya Ramadhani. Lakini sasa jiulize, wewe wataka nini ndani ya Ramadhani? Kitu gani ukitakacho? Kitu gani ukitamanicho? Kitu gani ulichokikosa ambacho kwamba waona huwezi kukipata ila kwa Ramadhani? Swala hilo nataka ujiulize. Swala la pili, geuza. Ramadhani yataka nini kwako? Wajua wewe Ramadhani yataka nini kwako? Uko tayari kuipa kile kitakacho? Manake saa nyingine wewe waweza kuwa wewe hujui wataka nini ndani ya Ramadhani, na wengi wetu hatujui. Lakini na pengine ukamuuliza fulani, Mama Mariam, naam, atupe jibu, tutataka jibu kwako. Wewe wataka nini ndani ya Ramadhani? Anataka nifunge tu itakabaliwe, basi hilo tu. Alhamdulillah, pia si haba. Lakini sasa swala, wajua wewe Ramadhani yataka nini kwako? Ikiwa wewe hujui wataka nini kwa Ramadhani, basi jua kwamba Ramadhani ina mambo yataka kwako wewe. Je, utampa? Kama yule maskini wewe umemuita na yeye akakwambia na mimi pia nilikuwa na haja na wewe, utamwambia mwanzo naambia yako ataka nini apate njue kama naweza mapema. Nini? Kwa sababu wajua maadamu amekwambia na mimi pia nilikuwa na haja na wewe, si haba. Kama niliomba pepo ungepata. Omba, kwani uliambia ukiomba sasa ndo hutopewa? Saa nyingine utamsikia mtu umempigia simu kwambia fulani, nitapata nafasi tuonane na wewe. Wallahi. Kama ulofungua moyo wangu. Mimi pia alikuwa hiyao mmeshika hii simu nikupigie, nikwambia na mimi nitakuonana na wewe. Basi niambie wewe ulikuwa wataka nini? Sasa Ramadhani kuna vitu yataka kwako. Kama wewe huna utakazo ndani ya Ramadhani ni ujinga wako, lakini Ramadhani yataka, kuna vitu yataka kwetu sisi. Ramadhani yataka nini kwetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, poleni naona spika yasumbua, atuambia katika Qur'ani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo na madhumuni na natija na faida ya Ramadhani ni sisi kupata takwa. Sasa Ramadhani yataka kwangu mimi na wewe tupate takwa. Nini maana tupate takwa? Yaani tupate takwa hakika yake, takwa ya uhakika, ambayo takwa kama hini yatokamana na natija ya kufunga katika huu mwezi. Kivipi yani? Yaani iwe hii ni saumu ni kinga baina yako wewe na baina ya adhabu, ni kinga baina yako wewe na baina ya kufanya kila maamrisho tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu, ni kinga baina yako wewe na baina ya kila makatazo ambayo kwamba tumekatazwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utafunga na bado una watu umeteta nao, bado hujaipa Ramadhani ile takwa itakao. Ikiwa wewe utafunga na bado una watu una chuki na wao, Bado hujafunga, hujapata ile takwa. Takwa yani ni tikaya, kinga, ikukinge na haya mabaya. Ikiwa bado wafunga na haijakukinga na mabaya, hujafunga. Ikiwa wewe wafunga na bado wasengenya, hujafunga. Ikiwa wewe wafunga na bado watukana, hujafunga. Ikiwa wewe wafunga na bado wasema urongo, hujafunga. Ikiwa wewe wafunga na bado wadanganya, hujafunga. Sasa Ramadhani yataka kwetu sisi, kitu cha kwanza yataka tufikie hii natija, la'allakum tattaqun, yani sisi tutapata tikaya, maana tutapata takwa ya hakika ambayo kwamba ni ndio matunda ya hii ni saumu. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba bado saumu haijamkataza na mabaya, bado saumu haijamkataza na maovu, bado saumu haijamweka karibu na ibada, haijakupendeza kusoma Qur'ani, ukisoma Qur'ani hufurahi, ni basi tu watu wameniita jiranini, bana takuwa na hizbu na sisi hapa, inshallah takuja. Uona haya watu kutoka huko wakaja paka huku, mimi niko hapa hapa salala, nitaambiwa nini? Wache na mingi kokote. Kana yusaquna ila almauti wa hum karihun. Mwenyezi Mungu asema kuna wengine henda kwenye ibada, lakini utafikiri kama enda kupelekwa kuuawa, hataki basi tu. Lao ungekuwa si nini singekwenda, lao sikuogopa vineno vineno. Afadhali usende wala usiogope vineno, maana utopata thawabu. Hendi kwa kupenda wewe, hendi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huenda kwa ajili ya watu wasikuseme, haina maana. Utakwenda na utasemwa hivyo hivyo. Sasa ikiwa Ramadhani haitokuweka karibu na Qur'ani, ikiwa Ramadhani haitokuweka karibu na kusikiliza madarasa, ikiwa Ramadhani hutofurahia kusikiliza mambo ya kheri, ikiwa Ramadhani utasikitika umekosa shari. Kuna watu ikiingia Ramadhani, inkuja time mbaya, kipindi ndo kimfika mahala tamu. Yaani yeye kipindi kwake ilikuwa ni muhimu, lao ingekuwa aweza kuistopisha Ramadhani, angeambia Mwenyezi Mungu kidogo stop, hebu subiri, awe ileta mapema nawe. La haula wala quwwata, potele mbali na yeye ndo atie nia. Sasa khalas, mimi nimeingia kwenye kipindi cha Ramadhani na inshallah kipindi hichi hakina kumalizika. Kipindi hichi hutokipata ndani ya Azam, wala hutokipata sijui kwenye dishi gani wala dishi gani, utakipata kwenye miswahafu. Shika ule mswahafu, wallahi kuna vipindi tamu, na kila kipindi kile kile, wallahi asomaye Qur'ani bitadabburin wa tamaunin wa hudhurin wa khushu'in, anaisoma Qur'ani na huku anaizingatia. We soma alhamdu hivi sasa, ukisoma baada waladhdallin amin, ukianza tena bismillahir rahmanir rahim, maana minginewe iona, sio ile maana uliosoma mwanzo. Alhamdulillahi rabbil alamin, maana ya mingine, sio ile maana ya kwanza. Kila ukirudia ile Qur'ani yaibuka maana mapya. Lakini la, sisi tunasoma Qur'ani basi tu alhamdulillah rabbil alamin, soma na huku wazingatia. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu asema hawaizingatii hii Qur'ani, wakisoma wakasoma, yanieleza nini, yanambia nini, yazungumzia kitu gani? Au katika nyoyo zao kumetiwa kufuli, hawawezi kuzingatia chochote. Manake Qur'ani ina utamu wake, lakini huu utamu huwezi kuusikia ila iwe wakati wewe unaposoma wasoma kwa kufikiria na kwa kuzingatia na kwa kuhudhuria moyo wako. Kwa hiyo Ramadhani, kitu cha kwanza kitakacho kwetu sisi ni la'allakum tattakun, ni hakika mukifunga mutapata takwa. Tujiulize, takwa tumepata? Ladha katika saumu, furaha wakati nikifunga na furaha wakati nikifungua, ipi ya kubwa? Kadhalika Ramadhani yataka kwetu sisi, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, lengo na madhumuni hudan linnas wa bayinatin min alhuda. Je, hii Qur'ani yatuongoza kweli? Mwenyezi Mungu ashasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa.
Lakini hii Qur'an imeteremshwa hudan linnas, lengo na madhumuni ni kuweza kuongoza watu, na mimi na wewe ni katika watu. Je, Qur'an imewahi kutuongoza? Kwa jambo gani imetuongoza? Imetuongoza katika mazuri gani? Imetuongoza kuacha mabaya gani? Jiulize, kuna tabia gani mbaya ulikuwa umeshikamana nayo kwa kushikamana na Qur'ani umeiacha? Ni tabia gani nzuri alikuwa huna sasa hivi unayo? Ndio Ramadhani itakao kwetu sisi. Lakini sio wewe una mizani kila siku sema si haba, nafanya diet ya nguvu, napunguza mwili. Punguza madhambi. Punguza dhambi, usipunguze mwili. Mwili haudhuru kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwili hauzidishi kitu, lakini dhambi punguza. Mwingine nafanza kufurafura vitumbo, maji baridi haya. Usiangalie umefura nini, angalia umezidisha nini katika taa, umezidisha nini katika ibada, umekurubia kiasi gani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio muhimu yatakiwao. Wa ila hakuna faida ya kuwa wewe wasoma Qur'ani na haikukurubishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisema, kullu yawmin masdattu fihi khairan la barakallahu fi dhalika al-yawm. Siku yoyote ambayo kwamba mimi sikuzidisha khairi, Mungu asinibarikie siku kama hiyo. Haina natija, haina faida, wala sitaki siku kama hiyo. Mimi na wewe leo Ramadhani ya ngapi twafunga? Kuna walioanza Jumamosi, kuna tulioanza Jumapili. Tumekurubia kiasi gani kwa Mola wetu? Tumekurubia kiasi gani katika Qur'ani? Tumepata ladha kiasi gani na hii ni Qur'ani? Je, tumehisi ladha ya kusoma Qur'ani? Tumehisi utamu? Leo kuna watu kila mmoja ana nyimbo anazosikiliza, nyimbo ni kasida, lakini wa nyimbo nyimboni, wa kasida kasidani, apenda sema fulani, mimi mwimbaji ule au mimi mtoaji kasida ule nampenda, akitoa kasida nasikia raha sauti yake. Sawa, lakini je, Qur'ani waipenda kiasi gani? Waisikia raha kiasi gani? Jiulize, wasikia ladha kiasi gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia, alimuona Abu Musa al-Ash'ari akisoma Qur'ani. Abu Musa al-Ash'ari alipokuwa yasoma Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita akamsikia, akakaa nyuma yake, hakutaka amuone. Abu Musa akasoma. Alipomaliza Abu Musa mwenyewe alikuwa akisoma tu Abu Musa kwa khushui na huko amefunga macho. Alipomaliza akizunguka akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti ya mchongo sana katika zile sauti alizokuwa nazo nzuri Daud. Nabii Allah Daud alikuwa na sauti nzuri mpaka ile sauti yake akisoma Zabur, wale ndege huja kukusanyika kwake kwa ile sauti nzuri. Akamwambia, na wewe Mwenyezi Mungu amekupa sauti nzuri sana katika kusoma Qur'ani, nisomee na mimi. Mtume huyo Abu Musa akamwambia, kwanza Abu Musa akamwambia, ya Rasulullah, ningejua wanisikiliza la habartuhu laka tahbira, ningezidi kuichonga nikaisoma kwa michongo vizuri, sikujua. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivutiwa na kisomo, alikuwa yuwasikia ladha. Hata Ibn Mas'ud alikuwa ni hodari sana wa kusoma Qur'ani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man arada an yaqra alqur'ana fadlan tariyan kama unzila, yani atakaye kusoma Qur'ani mbiti kama ilivyoteremka asome basi kwa kisomo cha fulani. Maana huyu akiisoma, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alikuwa akipenda sana kumwambia ikra alayya, nisomee. Akamwambia Rasulullah, vipi nikusomee na wewe ndio umeteremshiwa? Akaambia, mimi napenda kuisikiza ikisomwa kutoka kwako wewe, wakati yake. Kwa hiyo je, vipi na sisi katika neno la Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, lengo na madhumuni hudan linnas, iongoze watu, iwaelekeze watu. Leo masikitiko na Ramadhani hii ndio yasikitisha zaidi, Imekuja na karibu ya siasa. Kuna watu wakifungua mwadhini, badala ya kufungua mwadhini na dua, hufungua mwadhini fulani kadhaa fulani kadhaa. Hebu fungua habari mpate hizo habari. Habari hizo zitakupeleka wapi? Usipojua hizo habari hizo utapata hasara gani? Tujue yaliyoko. Au ukiyajua kwamba sukari imepanda ndio fanya nini, utakwenda kuiteremsha? Umeitia dhiki wewe mwenyewe. Wewe sukari madukani imepanda na wewe kwako nyumbani ipande, ha, si kazi tena. Aanze tena, viongozi hawa hawana maana, asengenye ye badala kwenye kufungua mwadhini amuombe Mwenyezi Mungu alete dua za kufungua mwadhini, apatilize wakati kama ule dua yoyote ukiiomba huwa imetakabaliwa. La, yeye ataingia tena fulani kadhaa. Na nao viongozi watakao kuja sasa ndio hawafai hata peni, haswa huyo fulani aanze amshike saumu yake yote aimalize pale pale, hata haya futuru ashamaliza saumu yake yote. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia tuliteremshiwa Qur'ani hudan linnasi, maana yake huu mwezi kazi yake ni kutuongoza. Huu mwezi kazi yake ni kutupa istiqama, tuwe na msimamo katika taa. Huu mwezi kazi yake ni kurudi kwa Mola wetu kwa toba, kutaka msamaha kwa dhambi zote na maasi yote. Kwa hiyo hidayatan lilqulubi waljawarih, huu mwezi ni mwongozo kwa nyoyo na viungo. Je, nyoyo zetu zimeongoka? Je, viungo vyetu vimeongoka? Ramadhani kitu inachotaka kwetu sisi ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenyezi Mungu atusamehe na sisi dhambi zetu. Leo hakuna kitu kinachowakondesha watu kama deni. Usisikie, kuna watu hawalali kwa madeni, hasa hizi deni za benki hawalali, haswa deni ikiwa ina riba ndo hukutia presha kabisa, presha yake mbaya, ikakutia presha, ikakutia cholesterol, ikakutia sukari, ikakutia sijui depression, sijui itwa hiyo vibration, ikakutia yaani wewe kawa kila kitu kiko kwako wewe. Sasa mtu yoyote mwenye deni, lau akaambiwa bwana, ukifanya jambo fulani benki itakusamehe deni lako. Tena kwa siku ngapi? Wewe ukao kila siku utakufanya jambo hili, kila siku kwa muda siku 30 tu, خلاص utasamehewa deni lako. Hizo milioni 30 zote ulionazo خلاص msamaha. Sidhani kama ule mtu atasema salala basi siku 30 atakuwa tayari. Kweli kweli, na agreement hii hapa, maandishi utakwenda kuandikiana. Sasa sikiliza. Sikiliza kwa makini ndugu yangu. Sikiliza kwa makini mamangu. Sikiliza makini ukhti yangu. Man swama Ramadhana, bas funga tu Ramadhani. Lakini funga kwa njia gani? Imanan, hali ya kuwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu kwa kila alokuamrisha walifanya. Imanan, kwa kila alokataza waliacha. Wahtisaban, hufungi kutaka kumfurahisha mtu, wafunga kutaka thawabu kwa Mola wako. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, dhambi zako zote uliofanya kuanzia uzaliwe mpaka Ramadhani hii zitasamehewa. Mamangu, ukhti yangu, binti yangu, dhambi kwako si kitu kibaya, dhambi kwako si kitu kiovu, dhambi kwako hakikufanyi ukakosa raha, hakikufanyi ukakosa usingizi, hakikufanyi ukakosa appetite. Dhambi wenyewe watuambia la yakhafanna alabdu illa dhambu wala yarjuwanna illa rabbu, usimtarajie katika maisha yako ila Mola wako, wala usiogope chochote katika maisha yako ila dhambi zako. Dhambi peke yake ndo ziogope. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani ni mumahisa, ni yenye kufuta zile dhambi. Kama leo uambiwe wewe ni mfanyibiashara, haya bwana, kuna tenda tutaka kukupa biashara yetu tutakuachia wewe katika kauntini, utasema oho, Mwenyezi Mungu akubarikie, wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio sijui nini, hii biashara hii bana ndio nikisha kushikana nayo ndio khalas maisha.
Hogaya. Haya, umeishi hogaya, hutokufa. Lakini madhambi nayo pia hogaya. Lakini angalia nafasi Ramadhani tumeletewa ili ikitoka Ramadhani uko fresh, huna dhambi hata moja. Lakini yataka mambo mawili, imanan wahtisaba. Ukifanya imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, utasamehewa madhambi yako. Kwa hiyo Ramadhani tumeletewa ni maghfiratan lidhunubi, lengo na madhumuni ni kufutiwa dhambi. Ramadhani tumeletewa rifatan lidarajati, tuinuliwe daraja zetu. Ramadhani tumeletewa takfiru lisayati, kufuta yale machafu na mabaya. Kwa hiyo ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa kupata radhi, ni mwezi wa kuinuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujiulize mimi na wewe, twapatiliza haya? Twaona madhambi ni kitu kigumu kwetu sisi? Ndugu zangu, ukorofi uloingia, wandugu kukatana wao kwa wao, wandugu kutopendana, wandugu kuhusudiana, wandugu, yani wewe zungumza ndugu, sio ama majirani usizungumze, hakuna tena jirani siku hizi. Wewe za kukati nyumba miaka mitatu miaka minne hujui akao pembeni mwako wa kulia wala pembeni mwako wa kushoto, na ukijaribu kusubutu ukagonga mlango, habari jirani, mimi ndo jirani yako, mchawi nini huyu? Hakuna. Leo zungumzia ndugu, ni nyumba gani hakuna watesi, hakuna familia ambayo haijateta? Twataka nyumba kama hiyo tuwaambie, tafadhalini inueni mikono, Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Lakini kila mahala, kila nyumba kuna ukorofi wa kuteta, kila nyumba kuna ukorofi wa kutukiana, kila nyumba kuna ukorofi wa kuendeana kinyume. Nasallallahu salama wa afya. Sasa Ramadhani imekuja kuondosha mambo kama haya. Ikiwa wewe leo Ramadhani ngapi? Walioanza Jumamosi leo ni Ramadhani ya 5, Mungu awatakabalie. Na walioanza Jumapili leo ni Ramadhani ya 4, Mungu atutakabalie. Lakini imetubadilisha kitu gani? Siku nne. Siku nne wewe hujabadilika chochote, hujahisi mabadiliko yote, basi hujaingia Ramadhani. Siku moja yatosha kukubadilisha. Msalala 2, 3, 4, mpaka leo 5 wewe hujabadilika. Utabadilika lini wewe? Nenda kwa daktari. We, daktari amekupa dawa, wewe umekwenda hospitali mgonjwa kukupa dawa. Siku ya kwanza utumie, siku ya pili umetumia, siku ya tatu umetumia, siku ya nne umetumia, siku ya tano umetumia, huoni mabadiliko yote. Mwambie daktari, dawa gani zilonipa wewe? Tena ghali, hazina mabadiliko yote, tumbo vile vile linauma, kichwa vile vile hakuna kubadilika hata kidogo. Unegeshea pesa zangu bwana, umenipotezea shere bure, umenipotezea wakati na kunilisha madawa. Sasa wewe umeletewa Ramadhani na dawa ya uhakika. Kosa haliko kwenye Ramadhani, kosa liko kwako wewe, hujatumia dawa itakiwavyo. Lakini ukitumia dawa na utakiwavyo lazima zitafanya kazi. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atuletee Ramadhani kisha atuambie hii Ramadhani kazi yake hudal linnas, kisha mimi na wewe ni katika nas isituongoze. La, ni sisi tumekataa kuongozeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qurani? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma khalas. Mimi nimemlekeza, hey bwana, ndia ni hii, mimi sitaki ndia hii, mimi nitaka kwenda huku. Hey, kwa Mama Mariam ni kwa huku. Najua ni huku, lakini mimi nitaka kwenda kwa huku. Mfike. Hufiki, hautamwelekeza vipi mtu huyo? Hawezi kufika, sababu yeye hataki kufuata njia hii, na hii ndio ya kumfikisha. Sema mimi najua ni hii ni njia, lakini mimi leo achani nende hii na nitafika. Mwambie utofika, nenda uangalie utakapo ukishtuka huko Mariakani huko. Sasa ndio baadhi yetu sisi, Mwenyezi Mungu ashatuambia hudan linnas. Hii Ramadhani nimeleta kazi yake ni kuongoza watu. Mbona mimi na wewe hatuongoki? Kosa iko kwenye Ramadhani, iko kwetu sisi? Kosa liko kwetu sisi. Falyabki ala nafsihi, kila mmoja ajililia akiona leo 5 bado hujabadilika katika matendo yako, mazungumzo yako hayajakuwa mazuri, Muamala wako na watoto wako si mzuri, muamala wako na wazee wako si mzuri, muamala wako na mume wako si mzuri, muamala wako na jirani yako si mzuri. Tahadhari. Kuna na wengine hukwambia mi Ramadhani ikija huwa pressure ziko juu saa zote, huwa mkali. Ni shetani kutezea nafsi yako. Unajua kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wapenda ibada sana, lakini shetani huwaghuri. Hawa ndio Ramadhani hufungiwa wale shetani. Lakini kuna watu wao shetani huya kwake nkutukwa ushauri tu, yani yeye humshinda ule shetani, ye mwenyewe ni shetani. Hasa sasa ule shetani ataka kafungiwa na yeye mwenyewe ni shetani. Hela wewe utasemaje mimi Ramadhani huwa ajabu, mimi nikifunga huwa mkali mno? Ni kuifuata nafsi yako tu. Hakuna afungao akawa mkali. Haiwezekani wewe umefunga uwe ni mkali, kwa sababu si mimi nilokufaradhia saumu. Kwa nini ukasirikie mimi? Ukasirikie Mungu? Mwambie na mimi na hasira basi nitasoma Qur'ani tu, si nyamazi. Ehe. Lakini wewe ati una hasira, una pressure, mtukane huyu mtu kajiharibia saumu yako bure. Hujaelewa malengo ya saumu. Wewe umeambiwa, Mwenyezi Mungu amekwambia binadamu, naam, Mola, kula ni halali si halali? Ni halali, mimi sitaki ule. Sawa Mola. Mwanadamu, naam Mola wangu, kunwa maji ni halali si halali? Ni halali, lakini mimi sitaki unwe. Ndiyo Mola wangu, sawa, mmekusikiliza. Umeweza kumsikiliza kwa ya halali ambayo kwamba yafaa, washindwa kukataa kutukana. Kutukana ndani ya Ramadhani haifai, na nje ya Ramadhani pia haifai. Kuwa mkali ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani haifai. Wewe umekulikubali la halali ukaliacha kwa kuridhia, kwa kupenda. Tena mtu alawa akakwambia, hebu shika haya maji ya baridi ya leo, yananukia tena ajabu, sijui unukia maji ya zamzam zamzamu yale original. Nakwambia hiyo ni ndaa ya swaumu, ndio kufanya mpaka maji uyasikie harufu. Lakini ukaata usianwe peke yako chumbani, una kifriji chako, hakuna kujuao. Ukaata. Kwa nini umeweza kuata kitu ambacho kwamba ni cha halali na ni siha kwa mwili na ni kizuri na hakina makosa, lakini Mungu tu hataki? Vipi umeshindwa kuacha haramu? Usengenya. Kwa nini usengenye na wewe umefunga? Kudanganya. Kwa nini udanganye na wewe umefunga? Basi kula haina faida. Uwate halali. Wewe umefunga na halali, wafungua kwa haramu. Nasallallahu salama wal afia. Haya ndiyo baadhi tulioweza kuyazungumzia mambo ambayo kwamba yataka Ramadhani kwetu sisi. Najua bila shaka kutakuwa pengine kuna baadhi ya masala mawili matatu tupokee insha Allah taala, siku nyingine tutaendelea nalo darsa. Naam, kama kuna swala lolote bismillah, kama liko swala, kama hakuna khalas takuwa hakuna. Kama hakuna tutaata siku nyingine mujue, lakini kunacho kipindi cha masala. Na jana nilieleza mimi kwenye video yangu nilotoa matangazo, lakini pengine kuna watu watakuwa waogopa wiki ijayo waweza kuandika swala pia ukalileta ukaleka hapa mezani ukampa Mama Jamila akatusomea insha Allah taala. Kwa hiyo kama yako masala ahlan wa sahlan, kama hakuna insha Allah wiki ijayo. Au tuulize sisi? Kuulize wewe? Utajibu?
Siliwezi.
Basi kama mpaka uweze sikuulize, nitaka ukiweza niambia nikuulize.
Kwa hiyo utaniulia zito ambalo siliwezi kulijibu.
Kwani wewe ni mwepesi? Mke wake mjombangu. Hakuna swala?
Hakuna leo yayapanga, kesho wiki ijayo Mungu akitupa uhai.
Ndio yatakuweko. Inshallah mmeambiwa hakuna leo masala wayapanga. Pengine mtu analo swala aulize tu, asiogope. Sayyidina Ibn Abbas aliulizwa siku moja, bima nilta alilma, wewe kwa nini umepata elimu? Akasema kwa mambo mawili, qalban aqula, yani moyo wangu ukitia akili mambo, yani sio wajua Waswahili kuambia huyu apenda kutia mambo akilini. Sio vile, yani hili jambo kwa nini tukaamrishwa, kwa nini tukakatazwa? Hii ndio maana qalban aqula, kutaka kujua hikma ya hili jambo.
Kwa nini tukaletewa saumu? Kwa nini tukakatazwa tusile? Kwa nini tukakatazwa tusinwe? Kuna malengo gani? Hii ndio inaitwa kalban akula. Na jambo la pili, walisanan saula, na ulimi wapenda kuuliza. Ulimi wapenda kuuliza. Napenda kuuliza hii nini, hili nini, hukumu ya hii nini, hukumu ya hii nini, hukumu ya hii nini. Na manhumani la yataalamani, watu wawili hawezi kusoma. Mwenye kibri, mimi tena, mimi bwana ndiye mama lao, kasome tena sasa hivi kwa sasa tena, bana tosha tena kusoma saizi. La kwanza ni qalban aqula mtu wa kwanza hawezi kusoma ni sahibu kibrin, na mtu wa pili sahibu haya. Mimi mtu mzima naona haya kweli kuuliza, nalo swala lakini naona haya. Usione haya, haitakiwi haya katika elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, rahimallahu nisaa al-ansar, Mungu awarahamu wanawake wa Kiansar. Lam yamna'ahunna al-haya an ta'allumi fi dinihinna, haikuwakataza wao haya kujifundisha katika dini. Haya haikuwakataza ili wajue dini yao. Kwa hiyo uzuri tusiwe na haya katika kuuliza dini. Dini haitakiwi, si uzuri kuwa na haya katika dini, yataka uwe na haya katika mambo ya dunia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Naona hakuna swala. Haya, kama kuna mama mtu mzima tutilie Fatiha inshallah, tutie dua. Tutasoma dua al-karbi. Mimi hupenda kumaliza tusome dua al-karbi. Dua al-karbi ni ile la, mimi nitasema na nyinyi msemeni baada yangu mimi. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha sahaba akamwambia duaul karbi, dua ya makero. Ukiwa na makero ukikariri dua kama hii, inshallah Mungu atakuondolea. Ikiwa kuna mtu kukera au kuna majirani ukukera au watoto ukukera au mvuli ukukera au una jambo lolote la kukera ndani ya roho yako, shikilia la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Khalas, shikilia ikariri dua, hasa ukiwa kwenye sijida, hasa ukiwa kwenye sijida ndio anguka nayo, ikariri uangalie, inshallah makero yatakwisha inshallah. Haya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, allahumma salli.
Waomba umtilie dua mgonjwa yuko Tanzania aitwa Rashid.
Mwenyezi Mungu atampa afya inshallah na afwa na wagonjwa wote inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma rabban nas idhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Nasallallahu alkarim rabbal arshil azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nasallallahu alkarim rabbal arshil azim an yashfiyana wa yashfihim. Nasallallahu alkarim rabbal arshil azim an yashfiyana wa yashfihim. Allahumma ashfina bishifaik wa وداونا بدوائك. Allahumma ashfina bishifaik وداونا بدوائك. Allahumma ashfina bishifaik وداونا بدوائك. Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad-din.
Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kaffati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tuonana wiki ijayo inshallah.
Lakini Fatiha haikuitiwa, manake nafikiria kulikuwa hakuna mtu mzima.
Hatia sasa.
Basi manake
Wewe ndo mtu mzima wetu atilie.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niyati shifa wa niyati qabul ila hadrati Muhammad al-Mustafa.
Fatiha. Min bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya aziz ya ghaffar ya karim ya sattar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah wiki ijayo itakuwa haina sauti. Hii mmeijua hivi asubuhi na sauti, tatizo ni hii waya. Lakini wiki ijayo nitarekebisha hii kwa speaker haina sauti inshallah. Asanteni.
Mwenyezi Mungu atakupa afya utaelimisha.
Amin. Na wewe Mungu akupe afya uwe darasani.
Mimi huyo si huyo yani ameniambia, akiniambia tumekuwa tulikuwa tu
Salimia na baba.
mimi huyo kumwangalia. Sio kuona